Ya kufaa maraya, lakini ukisha kuja kwa hii jua hautafaa maraya wowote tu. Mungu anakubariki mwa hivi hivi tu tuko tunafanya hivi hivi tu.
Ningekuwa niko na uwezo ningeenda kupanga fasi kule wengine bako na mimi nikatafuta maisha nikaikara mkabarida, lakini juu niko na uwezo mdogo naikara hapa natafutisha hapa hapa.
Piko evolution ya wanamke, kazi yoyote kabisa naweza kukafanya hivi.
Wapi tunapata polepole, ni tudogo, hakuna faida.
Yaani mwanamke akikupa mafuta, kuna sasa akupa mafuta, wewe unamwomba mafuta tarehe 1, mtani mafuta anakufikia tarehe 30. Aki kama kwa mwanamke mpambanaji unatafutia. Ukitaka mafuta hiyo siku unajiuzie.
Nianza kuchuuza niko na watoto wawili hivi, niko na watoto 6.
Hapa unaona sisi tuko msoko, hawezi rentrer bila upate za watoto za rasio.
Yako yanaenda saa juu natoa nguvu ili nipate cha kukula au na watoto wapate cha kukula.
Wapenzi wa ASOV TV na wasalimu sana, ni mtangazaji wenu Nancy Amanda kwenye microphone. Kama nilivyokuwa nimewaahidi, leo nimerudi tena sokoni baada ya kuzungumza na mkurugenzi wa soko. Nimerudi sokoni ili kuzungumza na wamama ambao wanafanyia kazi soko ya Kamenge. Tuelewe kwamba alichozungumza ni ukweli au sio ukweli. Fuata kipindi chetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ni Nancy Amanda, nyuma ya kamera yuko Wise Pro producer mkali sana. Yani ni yule producer ambaye yuko very professional.
Na Asovu twende mbele, wanawake tusonge mbele. Na Asovu twende mbele, tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe tusilale.
Wanawake msoko ya Kamenge huwa mnafanya kazi vipi?
Tunachuruza, kila mtu anachuruza na anapata ya kwake ya kufaida, na tunachuruza bien, hakuna msukumano wala hakuna kubeba kilia mwingine, tunachuruza vizuri. Hata mwingine akienda nyumbani anapaswa kuachia mwingine, anamchuruzia na anampatia faida, wala gisi alibiacha kumeza, tunaangaliana.
Security yenu iko aje?
Security ya msoko iko vizuri, hata tukiweka vitu tunakutana gisi tumeviweka ndo gisi tunavikutana, hata tukiacha bila tukufunga. Security ya msoko tunakutana baisha tufungia vitu wala batutilia na kufuli.
Na mkurugenzi wenu iko aje? Kama we kama mchuuzaji wa soko ya Kamenge, we kama mwanamke, mkurugenzi wa soko yuko aje?
Mkurugenzi wa msoko vrema iko vizuri, anatushika vizuri. Hata kama mtu iko na tatizo akienda kwake akimfikiria, akimwambia swali ye iko nayo, anapasha msikiliza.
Haya, asante sana.
Na mimi nashukuru.
Tulikuwa tunaongea na nani?
Buchumi Mali Rosa.
Buchu Mariro, unaishi hapa Kamenge ambako unafanyia kazi?
Ndiyo, naishi Kamenge barabara ya 7.
Asante sana.
Na mimi nashukuru.
Juu hizi siku maisha tunafika ndani maisha magumu sana. Mwanaume tunapaswa kupambana na kutafuta maisha. Yeah.
Na hao wanaume ambao hawataki wake zao wafanye kazi?
Hakuna mwanaume angali hivyo kabisa. Hamna. Mwanaume angali hivyo ni bwege. Yeah.
Unadhani mwanamke kama hafanyi kazi madhara yake ni nini?
Mbo pimo ndani mazala mingi. Ukikuwa mwanamke afanyi kazi unategemea mwanaume. Yaani kuna vitu vingi mwanaume astahili kukupa vyote. Yaani mwanaume akikupa mafuta, kuna sasa akupa mafuta, wewe unamwomba mafuta tarehe 1, mtani mafuta anakufikia tarehe 30. Aki kama kwa mwanamke mpambanaji unatafutia. Ukitaka mafuta hiyo siku unajiuzie.
Okay, tulikuwa tunaongea na nani?
Mimi naitwa Nduwimana Natasha, actrice wa filamu wa kundi la GFS. Yeah.
Je, nakusalimia sana.
Jambo sana.
Unaweza ukaambia watu ambao wanatufuatilia, watu ambao wanatazama kipindi chetu kwa jina wanaitwa nani?
Mimi naitwa Mani Rambo na Gloriose. Nafanya kazi yangu kwa biashara ya vitunguu. Na Mungu anasaidia kwa biashara yangu. Nafanyikiwa, napata rasi ya watoto. Nashukuru kweli kwa kazi yangu. Mnaona niko nachuuza vitunguu hapa. Njo kazi yangu hii na nashukuru kwa kazi yangu.
Ukitizama kimaendeleo, wanawake wa soko ya Kamenge, maendeleo yapo kweli au ni kubahatisha?
Maendeleo yako ajili kama unalangula vyako unachuuza na roho moya, na kama kuna nafasi ya kuchuzia na Mungu anakwenda mbele, unafanyikiwa kweli maendeleo yako.
Ukitizama wateja wanakuja kama ipaswavyo.
Wateja wanakuja kwa wingi kweli, tunashukuru.
Ukitizama maendeleo yenu yako vipi?
Maendeleo yetu yako mzuri kweli kabisa, tunashukuru Mungu.
Na wateja wanakuja kama ipaswavyo.
Ndio sana wateja wanakuja, ukilangua vitu vya mzuri hawatakosa kuja.
Tukitizama kwenye soko hii ya Kamenge kuna wamama wengi ambao wanafanya biashara humu. Tena biashara zenu kuna wengine wanauza vitunguu kama wao wanavyouza vitunguu. Kwa siku inaweza ikaisha hujapata mteja kabisa au?
Hakuna siku itaweza isha bila sipati mteja. Hakuna hata siku moja kabisa.
Okay. Kuhusu usafi sana sana, kwa sababu kina mama ni watu ambao tunapenda usafi. Kuhusu usafi hapa sokoni ukoje?
Usafi uko sawa, panakuja hata gari nazoa uchafu. Tuko bie kabisa hapa soko ya Kamenge.
Kuhusu macho,
Macho na yenyewe ni wazuri, macho ya ndani maji, tuko bie kweli kwa macho ya Kamenge.
ukitizama kina mama, kuna mfano unaweza kuona kina mama yuko na mtoto, lakini kutokana na movement watu wengi wengi, labda anaweza asinyonyeshi mtoto. Kuko na sehemu ambao waliwajengeli, labda mtu akitaka kunyonyesha mtoto akamnyonyesha.
Ndio maanake kama utaonyesha mtoto tunaona kama hapa gisi pajenga vizuri hivi kwa mabati hakuna jua. Tukunyonyesha mtoto, mtoto hawezi kalia sana ukose kumnyonyesha, pako kibaridi sawa, hapa pako sawa.
Okay. Kuna kina mama ambao unakutana ni wazembe, unakutana ni watu ambao kazi yao ni kukaa nyumbani tu na kuongelea maisha ya wenzao, eo hawataki kufanya kazi. Ni ushauri gani ambao unaweza kuwapa?
Hao mama wenyewe wanakuwa wanakaa nyumbani hawataki kufanya kazi, naweza nikawashauria kama wakuje wafanye kazi sasa hapa, unaona sisi tuko msoko, hawezi rentre bila upate za watoto za rasio. Ndio naweza wakashauria na yao watafute kisi watakuja sokoni.
Kina dada wengi siku hizi wanapata ujauzito, wanapata nyumbani. Unakutana mwanamke amezalia mtoto wa kwanza nyumbani, wa pili nyumbani. Unadhani sababu ni ipi? Ni kwa sababu wanaume siku hizi wanakana sana mimba au tatizo inakuwa kwa mwanamke?
Tatizo linaweza kuweko kwa mwanamke ajili anajishika rejareja, na mwanaume akishaona anajishika rejareja naona huyu mtu kimpatia 500 ataitika, na kama wewe uko na zako ataki kuambia, ataambia mimi tazani patia 500 kwa kushinda 500, na ndio maana hawezi kuja kwako, na anaona wewe kama unajiweza hawezi kukudanganyisha 500, na wewe hiyo 500 uko nayo.
Tulitaka utoe ushauri kidogo kwa kina mama.
Wamama naweza patia ushauri wakaa nyumbani, naweza nikawapatia ushauri ajili watafute gisi ya kuja sokoni watafute maisha ya watoto.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia huyu mama aliongea, anasema kina mama acheni maisha kukaa nyumbani, njoni sokoni mtafute maisha, njoni sokoni mchuuze ili mjiendeleze kwenye maisha yenu. Mama, asante sana.
Asante na wewe pia.
Nakushukuru sana na kutakia kazi njema.
Ndio, na mimi nashukuru.